Azam Football Club imethibitisha kuagana na nyota wao wa Kigambia Gbliry Sillah. Gbliry Sillah anaondoka Azam Football Club akiwa amecheza michezo 68 na kufunga magoli 21 na asisti 10. Kupitia katika ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Azam wameweza kuposti posta hii wakaandika Adieu Sillah the Killer 2023-2025, kutoka mwaka 2023 mpaka 2025 alikuwa akitumikia klabu ya Azam Football Club. Katika caption wameandika thank you for the memory in our club Starboy Gbliry Sillah. We wish you all the best. See you next time champion boy. Hashtag we are Azam, hashtag team bora, bidhaa bora. Hiyo ndio posti ambayo Azam Football Club kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kuiposti wakimuaga nyota wao Gbliry Sillah. Vipi, umeionaje thank you hii? Unahisi ulikuwa ni wakati sahihi kwa klabu ya Azam kuweza kuachana na nyota huyo wa Kigambia Gbliry Sillah? Dondosha komenti yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Paul Pogba is back. One of the best story katika siku ya leo kwenye sports basi ni hii story ya Paul Pogba. Unatambua Paul Pogba aliweza kufungiwa kwa takriban miaka 4 kuto kucheza mpira. Alifungiwa kwa madai ya kutumia dawa za kusisimua misuli katika swala zima la sports, lakini baadaye kifungo chake kikawa kimepunguzwa. Sasa akawa amekaa muda mrefu kidogo bila kuwa na klabu yoyote, akiwa anahusishwa na klabu tofauti tofauti. Sasa hatimaye Paul Pogba amerejea tena katika football na sasa yuko katika klabu ya AS Monaco ya huko nchini Ufaransa inayoshiriki Ligue 1, ligi kuu nchini humo. Ebana, leo klabu ya AS Monaco imeweza kuthibitisha kunasa sign ya nyota huyo wa Kifaransa Paul Pogba. Paul Pogba amesaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya AS Monaco. Hii ni video ambayo inamuonesha Paul Pogba wakati anaenda kusaini kandarasi hiyo, alivyokuwa akitokwa machozi, ni kwa namna gani inaonesha alikuwa na hisia nyingi kweli kweli, akikumbuka matukio ambayo amekutana nayo katika kipindi ambacho alikuwa banned kuto kushiriki katika masuala mazima ya mpira. Inamkumbusha mengi sana, na hii nadhani ni moja ya taarifa nzuri kweli kweli katika soka kuisikia katika siku ya leo, kwa sababu ni kitendo ambacho watu wengi hawakupendezwa nacho baada ya ndugu Paul Pogba kufungiwa kuto kujihusisha na football. So nadhani hata wewe hii taarifa imekufurahisha kwa upande wako. Naomba niambie hapo kwenye comment, umefurahia kwa kiasi gani ujio au urejeo wa Paul Pogba katika soka? Dondosha comment yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.